Ya, bwana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amadi Bakari Hamis Faki, Mtanzania mwenye asili ya Zanzibar. Nashughulika na shop, kufanya business katika cafe. Ya, ndo business yangu.
Recently kulikuwa kuna matukio yametokea hapa, tukasikia wanasema kwamba ni xenophobia. Unaichukuliaje hiyo issue na je, ni kweli ni xenophobia au ni nini kulingana na experience yako wewe kuwepo hapa South Africa?
Kwa mimi nilivyoona, xenophobia haiwezi kuwa kama vile kama tatizo wanadai hawataki wageni. Wageni ni sisi, sio maduka ambayo watu wanafanya biashara. Huwezi ukatoka ukaenda kwenye duka la mtu ambalo anapatia riski, ukaenda ukamfanyia fujo. Kama shida yako ni wageni, itaerifuni government yenu iende migration ieleze kwamba sisi hatutaki wageni waingie kwenye mipaka, ifungwe, wageni hawatokuwepo katika nchi ya South Africa.
Okay. Je, unaonaje hizi fujo zimeisha au bado kuna mwendelezo wa fujo kwa wewe, kwa mtazamo wako sasa hivi unavyoona?
Kwa mimi mtazamo wangu ninavyoona, fujo zimeisha, ila kuna baadhi ya watu wanadai kwamba fujo bado zinaendelea. Mimi nawapa moyo kwamba watu tuendelee na shughuli zetu, tusikae ndani, tutakula nini? Tukisema kila siku fujo zinaendelea, fujo zinaendelea, tutakula nini sisi? Na maana tutakaa ndani, mtu kama una riski yako uliweka mfukoni, utaitumia mwisho itaisha. Inabidi mimi nawashauri ndugu zangu tuingie katika pirika za kutafuta maisha.
Okay, kwa hiyo kwa sasa kwa sababu tayari hali imeshachafuka Afrika nzima wanajua kwamba South Africa kuna matatizo na nini na nini. Je, unawaambiaje watu waliokuwa nje ya South Africa kwamba hali je imetulia au watu wanaweza au tuna mipango ya kurudi tena nyumbani?
Kwa saizi mpango wa kurudi nyumbani kiukweli hakuna, maana mpaka nia tumetia nia kutoka nyumbani kuja South Africa ni kuja kutafuta, ambapo ni sehemu ambapo kuna opportunity za vijana kupata riski kwa design tofauti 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 na tunapotokea. Ila mimi ninachowashauri vijana wenzangu kujituma na kubelieve kwamba Mungu anampa yoyote anayemtaka muda wote wakati wowote.